Hongera kwa kazi nzuri ya kulea vijana wako kwenye misingi ambayo labda inakupendeza wewe na inampendeza Mungu pia.
Mara
Leo Alikiba anaenda kufanya listening party ya albamu yake ya tatu. Una nini cha kumwambia mwanao?
nampa hongera sana alikotokea mpaka alipofikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nyimbo gani kwenye maisha ya Alikiba tangia ameanza kufanya kazi, nyimbo gani wewe unaikubali sana?
Kwa kweli mimi ni mshabiki wake namba moja na sichagui nyimbo.
Nyimbo za design gani sasa unapenda, rumba ama akimba nyimbo za
Atakayoitoa yeye nyimbo, umeona? Atakayoitoa yeye nyimbo hakosei. Yaani zoyote inakuwa ni burudani kwangu.
Kitu gani kingine ambacho labda unakipenda leo kwa Alikiba ambacho utamani akiache kwenye maisha yake?
Kitu
Ambacho unatamani Alikiba asikiache sasa kwenye kazi yake yote ambayo anaifanya tangia ameanza kuimba?
ni muziki. Muziki ulipomtoa na ulipomfikisha, namshukuru Mwenyezi Mungu na naomba endelee.
Lakini kitu gani ambacho unaweza kumwambia Alikiba leo, mimi mwanangu bwana, hivi katika maisha ambayo unayafanya kila siku, mimi hiki sikielewagi mwanangu, naomba ukibadilishe na labda ufanye misingi mingine.
Hapana, yani bado naona hajakosea. Bado naona hajakosea.
Kwenye maisha yako yote tangia umemfahamu Alikiba, tangia umemleta duniani, maana wewe ni mama unamjua zaidi, katabia gani ambacho Alikiba anako ambacho wewe kila siku unakapenda? Aka mtoto wangu bwana, katabia yake mimi nakapenda sana.
Ni mpole, ni mkarimu na mwenye upendo. Hizo tabia nazipenda.
Lakini leo Alikiba mama akisema mimi nataka niongeze mke wa pili, inakuwaje?
Hayo ni matakwa yake, siwezi kuyaingilia.
Asante mama, karibu.